Ni mlezi wa WCB.
Mlezi WCB.
Nikaenda. Nilipofika pale nikakuta yeye hayupo, ameniandalia pale kitanda fresh, chakula nini fresh yani. Shika fika pale kwamba bwana huyu atakuja amechoka hali hapa pumzike. Usiku tulikuwa tuko zetu chumbani, mimi na yeye. Hapo ndo tushapostiwa kila kitu.
Yeah.
Bostari akaja akasema okay, kuna matatizo yametokea hivi na hivi. Mimi nafikiria mambo myamalize, mstakabali uko vipi?
Tuiweke sawa.
Bostari,
Bostare huyo hapo kwenye mic.
Yeah.
Bostare kwenye mic.
Ngoja nimweke Bostari. Hapo takuja.
Yeah.
Bostari akamuuliza, kila mmoja nimsikie upande wake.
Ngoja.
Iko vipi? Akawaambia Zari zungumza. Zari akasema mimi sina matatizo. Sasa mwanzo nilikuwa na kinyongo kwa sababu Diamond alikuwa anafanya vitu vichafu vichafu, anazingua, ushira kwa makini, alikuwa player sana, afu inachafua hadi kwenye familia, kitu ambacho sio kizuri, ushira kwa makini.
Yeah.
Kwa hiyo mimi sasa hivi sina matatizo. Sina matatizo kama mtanange unaendelea, mtanange unaendelea. Ilikuwa iko hivyo. Bosi akaniambia Diamond zungumza. Nikamwambia Bosari, nikizungumza sasa hivi turudiane, nitakuwa nadanganya. Kwa sababu gani? Tumetengana hapa muda kama miezi mitano. Ye, mimi sasa hivi nimekuwa na mambo yangu na yeye amekuwa na mambo yake. You never know, bado ana mahusiano yake. Akimaanisha mimi kuna nikawa tena kulami na kulamisa.
Woohoo!
Nikamwambia kwa hiyo mbona naendelea?
Okay.
Nikamwambia kama ukisema tuendelee na mahusiano labda pengine mimi nikisema nikubali nitakuwa ni muongo.
Nakubali. Yeah.
Kwa sababu gani? Kwanza lazima tujue tatizo letu lilianzia wapi. Nikasema tatizo la mambo yote kati yangu mimi na Bizari, yeye anakaa South, mimi nakaa Tanzania. Namwambia rudi tuishi Tanzania, hataki kuishi Tanzania. Unaponipa distance ya miezi miwili miezi mitatu, mimi kibinadamu kama mwanaume siwezi. Yaani mimi sina, yaani umeelewa?
Shughuli.
Kwa hiyo nakutana vishawishi vingi, star bado kijana, damu inachemka.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo unapokuwa unakaa mbali, yaani inakuwa tatizo. Ukiacha hilo lingine, pia kuwa nataka mimi niwe karibu na labda ex wangu yote ile. Yaani sio nahusiana nao, labda vile kina Wema, kwa sababu remind vile Wema alipokuja katika msala Mbosso ya
Yeah,
Ilikuwa tatizo kumbe nalo.
kuwasiliana kina Joketi, na vitu vingine vingi.
ile hug ile alokupa ya.
Hadi hiyo vitu kuvitaka. Nikamwambia pia anatakiwa mzazi mwenzangu, mpenzi wangu aelewe kwamba mimi sasa hivi sio tu msanii, zaidi ya msanii ni kiongozi.
Yeah.
Kiongozi kwa kuna watu wengine wale kwenye industry kweli nilikuwa na mahusiano nao, lakini sasa hivi mahusiano tushakuwa hatuna. Ila siwezi kuwavimbia, siwezi kukaa nao mbali. Yaani hiyo atanipigia simu bwana, mtu anashuhudia ataka Mbosso akaimbe, si kwenye media ataka hivi na hivi na hivi.
Yeah.
Kwa hiyo lazima ajifunze pia kukubaliana na hilo. Yeye hilo hataki, chengine kilipo kulingana mwanzo nilimdanganya kweli masuala ya mahusiano na mimi sasa nikamwambia sio kweli, sio kweli. Mpaka ikaja masuala mimi kuna mtoto. Yeye akawasha kosa imani na mimi, akaona kama huyu ni muongo. Yaani kanidanganya danganya mpaka mtoto juu. Kwa hiyo nikasema mimi namuelewa. Kwa imani na mimi imeshamtoka. Kwa hiyo tukiweka mahusiano tutaongopeana. Kwa hiyo kikao kinaisha kwamba bosi mimi nafikiri sasa hivi kama kuna masuala ya mtoto tufanye masuala tu ya mtoto. Hiyo tukisema tuweke mahusiano sasa hivi tutadanganyana. Nikaondoka hapo hakuna cha mahusiano. Ndio maana Evody Bosare hakuwa na kusema lolote. Sasa huwezi kusema kama tumefika wakati Diamond kasema mahusiano asiendelee. Shida kwa makini. Ikatoka hapo baada ya kama muda kadhaa.
Kuna kitu kilinichanganya. Niliwaacha chumbani mmelala kitanda kimoja.
Tukalala kitanda kimoja.
Maana kikao ni kitanda.